Ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, wakati mzuri kweli kweli, tunakutana hapa hapa kunako Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Taarifa ni nyingi, lakini taarifa kubwa ni kwamba Young Africans bado hawajamaliza, wanaendelea na biashara za kukusanya fedha, za kukusanya mtee, za kukusanya mane, za kukusanya sabuni ya roho. Shughuli imehamia kwa Clement Walid Mzize, anauzwa kwa fedha nyingi mno za Kitanzania baada ya Stefan Kiaziz kuuzwa takribani bilioni 1 na milioni 800 za Kitanzania. Sasa fedha zinahamia kwa Clement Mzize. Yanga wakisema wanamtaka mchezaji yoyote watasajili kwa sababu nyakati hizi na wao wanavuna pesa nyingi mno. Florence Lenatus, uko vizuri ndugu yangu? Nimekuambia wacha kuchekacheka ovyo kama chizi kaona jalala jipya.
Amezungumzia pesa. Pesa, ukiona pesa lazima ufurahi.
Okay.
Umezungumzia pesa. Ile pesa bilioni 1 unajua ni milioni 1000. Hela nyingi sana.
Sawa.
Sasa Yanga wanataka kuwa matajiri wa fedha au matajiri wa makombe?
Wanataka kuwa matajiri wa makombe.
Sasa mbona wanataka kutoa wachezaji wazuri wazuri tu.
Inategemea. Ngoja nikwambie kitu kizuri. Mfano mdogo, Young Africans walimsajili Kiaziz kutokea ASEC Mimosas kwa shilingi milioni 500 za Kitanzania. Wakati anasajiliwa kwa milioni 500, watu waliona Young Africans wametumia fedha nyingi mno.
Okay.
Walimleta kwa ajili ya mashindano ya kimataifa awape makombe, lakini kwenye kimataifa hawakufanikiwa hivyo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unanipata vizuri?
Nakusikiliza vizuri.
Wamefanikiwa kwenye mashindano ya ndani kuvuna mataji kadha wa kadha, lakini sasa kwa miaka mitatu inatosha. Kwenye milioni 500 unapata shilingi bilioni 1 na milioni 800 za Kitanzania. Tafsiri yake unaweza kumpata mchezaji mwingine tena
Wachezaji tena wawili kama Stefani Aziz Ki.
mpaka watatu kama Stefan Kiaziz.
Okay.
Wao jicho lao wameona mchezaji ambaye wao walimuona kwenye thamani ya milioni 500, wao wakamwona na thamani ya bilioni 1 na milioni 800.
Okay.
Tafsiri yake wewe unaweza ukaona ukaongeza kidogo, yani Azizi nipata kwa milioni 500, ngoja nitafute mkubwa wa Azizi kidogo kwa milioni 800. Unanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Na chenchi zinafanyeje?
Zinabaki.
Zinabaki. Kwa hiyo
Alafu sasa nafikiri kwa Clement Mzize ndio itawalipa. Maana yule si mchezaji wao.
maana Mzize kwanza walipewa Yanga kama, kwa lugha nzuri tunasema walipewa kama sadaka. Historia yake ya Mzize nakupa hii, huenda pia mwanadata Sports hana hii. Mzize Young Africans ile ya bakuli chini ya Mshindo Msola, umenipata vizuri eh? Yanga walienda Iringa kwa kina Michael Miava, Mwinyi Zahera.
Kipindi hicho kocha alikuwa mwenye Zahera. Yes.
Bwana kule kwa kina Michael Miava Iringa walivyofika walikwenda kufanya shughuli zao. Nafikiri pia kulikuwa na mechi. Baada ya mechi wazee wa kule
Sasa hapo unatupa historia ya kuhusiana na Clementino Mzize.
Clement Mzize wakamwambia huyu jamaa ni mchezaji mzuri sana, ana timu yake moja ya bodaboda anatumikia, lakini huyu anaweza kuwafaa Young Africans. Kipindi hiki hatuna pesa, tunawapa hii mali, ichukueni mkaijaribu, anaweza kuwa adhina ya klabu yetu, na huyu ni mwananchi pure.
Okay. Okay. Okay.
Mwenye Zahera akasema basi msijari. Dr. Mshindo Msolla alivyompitisha na Zahera akasema ngoja tumuone. Baada ya kuona akaona kweli mambo yamo, Zahera akasema mimi nitamsimamia. Kwa hiyo Mzize ndivyo alivyokutana na Yanga kwenye mazingira hayo.
Mfano mimi nina swali moja. Leo Yanga wanaenda kunufaika na Clementino Mzize, si ndio?
Yes, yes.
Kwa kumuuza kwa kiasi hicho cha fedha kikubwa sana. Mchezaji ambaye pengine hawajatumia gharama kubwa sana kwenye kumpata.
Sana, sana.
Tunazungumzia kumpata, achana na kumtengeneza mpaka hapo amekuwa Clement Mzize. Sasa hapo uwezo kaingia, hapo kuna gharama nyingi.
Yes. Yanga hawajatumia fedha kwenye kumpata, lakini wametumia maarifa na nguvu nyingi na hata fedha kiasi kwa ajili ya kumtengeneza Mzize.
Okay, kwenye kumpata. Kwa nini timu za Simba pamoja na Young Africans hazina desturi ya kuzalisha vipaji kutoka kwenye timu zao za chini? Kusha kujiuliza hili swali. Tofauti na Clement Mzize kucheza Young Africans, si ndio? Nitajie mchezaji mwingine wa Yanga B, yani aliyetoka Yanga B msimu huu tu. Mzize ameibuka kipindi cha Pronani cha Nasreddine Nabi, kama unakumbuka vizuri.
Yeah, yes.
Kutokea Nabi aondoke Young Africans, anzia hapo. Amekuja Gamondi, amekuja Sidramovic, sasa hivi wana Imidi Milodi. Anzia hapo, kuanzia Nabi ameondoka mpaka hii leo.
Nitajie mchezaji ambaye ametoka timu ya vijana ya Yanga sasa hivi anaitumikia Yanga kubwa. Swali gumu. Twende kwa Simba Sports Club. Nitajie mchezaji ambaye msimu huu tu katoka Simba Sports Club ndogo ana jina kubwa, au msimu uliopita mpaka sasa hivi.
Yeah. Ni changamoto huwezi kuwapata, lakini kwa Simba kipindi cha nyuma walikuwa na hiyo desturi.
Cisco, ngoja Cisco. Hapa kuna swali la kujiuliza.
Yeah.
Si unanielewa?
Yes.
Kwa nini Azam wana tabia ya kuwazalisha wachezaji wao? Yaani wanatoka timu ndogo, wanakuja timu kubwa, wanaitumikia timu kubwa.
Ya, ndo desturi wamejiwekea.
Kwa nini?
Yanga na Simba wao.
No, ngoja. Kuna sasa mimi ndo nataka kujua hapo.
Simba alikuwa nayo desturi nimekuambia, lakini ila ikapotea.
Ikapotea.
Simba ikiwa inanolewa na mwalimu King Kibadeni Mputa.
Changamoto nahisi ni nini?
Unakumbuka ile Simba inawatoa kule vijana wao akina Jonas Gerard Mkude, unanipata vizuri, akina Ibrahim Ajibu, akina Ndemla, unanipata eh? Hiyo ndio Simba ya mzee wetu, lakini tokea hapo alipotea na wao.
Okay. Sasa nini tokea hapo eh? Sasa nini kimebadilika kwenye hizi timu? Yaani kwa nini hazina desturi ya kutoa vijana kutoka timu ndogo kuja timu kubwa wakaonyesha uwezo wao? Kwa sababu naamini hizi sijui Simba B, Yanga B zina wachezaji wazuri sana. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Wazuri sana ambao ukiwaleta kwenye hii Yanga A, kwa maana Yanga kubwa, Yanga ya wakubwa pamoja na Simba ya wakubwa, wana uwezo wa kuonyesha kitu kizuri sana.
Na Simba, yeah. Kizuri, yeah.
Mfano Ulaya, timu ambayo mimi naishabikia nani, Arsenal. Sasa hivi tuna Lewis Skelly. Ametoka Yanga, yani ametoka Arsenal, Arsenal ndogo. Bukayo Saka ambaye leo anaimbwa pale kwenye kikosi cha Arsenal. Katoka Arsenal ndogo. Sasa hivi ni tunu ya Arsenal. Yaani ndio Messi wetu wa Arsenal pale. Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Sasa mimi swali hili najiuliza, Phil Foden, Man City. Sio, unaelewa vizuri? Yaani hao ni wachezaji ambao wanatokaga hizi timu ndogo, sawa, wanakuja timu kubwa wanaonesha uwezo. Lamine Yamal katoka timu ndogo ya Barcelona kaja timu kubwa.
Yeah.
Sasa hivi ni kama Messi wao pale wanamuona. Sio, unaelewa vizuri? Sasa kwenye timu zetu za Simba na Yanga nini ambacho kinawafelisha? Kwa sababu mfano nimekuuliza hili swali kwa sababu unamuona Mzize.
Nafikiri
Yanga si ndio amemtengeneza Mzize?
yeah.
Nikwambie hivi, gharama za kumpata Mzize hazikuwa kubwa.
Hazikuwa kubwa.
Sawa eh?
Yes.
Lakini gharama za kumtengeneza Mzize mpaka amekuwa vile ni nini? Ni kubwa.
Ni kubwa, yes.
Sasa manake tumpongeze Profesa Nabi kwa kumwamini Mzize. Si unanielewa vizuri? Kwa sababu mpaka Mzize amekuja kucheza Yanga A, manake Nabi alipata muda wa kumtazama Mzize alipokuwa Yanga B, si ndio?
Yeah. Yes.
Akamwamini, kampa nafasi. Leo ni mchezaji ambaye tunamtaja hapa anauzwa zaidi ya B. Sio kuna kitu umekipata zaidi ya B.
Yeah. Bana, tutakuja kupiga story wakati mwingine. Leo tuzungumze tu namna ya dili la Mzize na mifedha ambayo inamwagika pale Yanga Afrika, kwa sababu biashara ya Yanga Afrika bado zinaendelea.
Hoja yangu umeikimbia sisi. Kwa mimi kwa sababu mtazamaji wa Data Sports mimi najua amenielewa nini ninacholalamikia, ataandika.
Na mimi nimekuelewa nini unamaanisha, lakini mifumo ya hizi timu kidogo imekuwa migumu namna ambavyo aina ya wachezaji wanaowataka. Sasa kuwatoa A na B huko sijui C ni changamoto kidogo.
Ni kujibu Cisco.
Yes.
Ni labda kabla si au unataka twende huko ulikotaka twende.
Malizia kunijibu labda.
Ni malengo ya hizi timu.
Yeah.
Si unanielewa?
Si umeona, yani malengo yao ni tofauti.
Yaani project
Unaona hasa Mimosas unafanya kitu ambacho unafanya, si ndio? Na Azam umefanikiwa kwa asilimia ngapi kimataifa?
Asilimia kubwa sana.
Azam ana mafanikio gani kimataifa?
Mfano leo ngoja mchezaji kama Pascal Msindo. Si mchezaji anaweza kucheza hana.
Azam ana mafanikio gani kimataifa? Unanipata vizuri? At least ASEC Mimosas, lakini na wao bado robo finali, nusu finali, robo finali, robo finali. Umeelewa vizuri eh?
Okay, maanake ni kwamba sasa, maanake ni kwamba Simba na Yanga zipo kwenye mikakati ya yani ya kupata zaidi kuliko kutoa zaidi.
Mpaka makundi.
Si unanielewa vizuri kama umeshazisoma hizi timu.
Yes.
Yaani project ya Azam leo anaamini hivi. Si unamuona Msindo mpaka amekuja kucheza Azam hivi timu ya wakubwa.
Ndio.
Si unamuona Foba mpaka amekuja kucheza timu ya wakubwa.
Yes. Ndio.
Maana yake nini kitatokea? Leo Foba ni golikipa mzuri sana. Si unanielewa? Msindo ni fullback mzuri sana. Anaweza kucheza timu yoyote.
Sana sana.
Yaani Simba na Yanga mimi namuona anaweza kucheza Pascal Msindo.
Sana sana sana, yes.
Swali. Leo Msindo akiamua kumuuza Azam, si anamuuza kwa hela kubwa sana. Si unanielewa vizuri? Simba na Yanga hazina utaratibu huo. Yaani Simba na Yanga ziko hivi, zinataka kiwe, yani ni chakula ambacho kilishapikwa kiko tayari, chukueni mle. Ndio Simba na Yanga zilivyo.
Ndio maana nimekuambia, yani Simba na Yanga.
Kwa hiyo hawa malengo yao. Yaani wenyewe wakianza msimu hawana malengo ya tuzalishe vipaji si vitoke timu B vije timu A, hapana.
Kumbe majibu unayo. Nakushukuru.
Ndio hicho sasa ambacho tulikuwa tunataka tuelimishane hapa.
Majibu unayo. Na mimi nakushukuru kwa kuwa majibu unayo mazuri.
Kwa hiyo nini sasa lengo langu la kuyazungumza haya? Kupitia kwa Mzize kuna kitu cha kujifunza hapa kwamba Mna talents nyingi zipo huku chini, mnaweza mkazitengeneza zikawa kubwa, mkaja mkafaidika nazo, sio kipesa tu na hata tunasema kimataifa zaidi, kwamba mchezaji huyu hajatoka sehemu fulani akaja Young Africans.
Ndio.
Yaani Mzize leo tukisema hivi Mzize katoka wapi? Mzize kaanzia Yanga, labda ametoka Yanga nenda hiyo timu ambayo unakwenda kuhitaji. Ndicho ambacho nalalamikia.
Sawa. Bana, sawa, mimi nimekuelewa vizuri na watu wamekuelewa vizuri. Tunarejea sasa kwenye mada yetu kuu ya Clement Mzize kutolewa macho na vilabu kadha wa kadha.
Tuzungumzie masuala ya pesa sasa.
Unanipata vizuri? Bana, mwana Data Sports, taarifa ambazo tuko nazo hapa. Timu ya Zamalek kutoka pale Misri imebisha hodi kwenye klabu ya Yanga, wanamtaka Walid Mzize kwa dau kubwa mno, kubwa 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 mno, dola za Kimarekani milioni 1, sawa sawa na shilingi bilioni 2 za Kitanzania, milioni 698 na laki 5.
Okay. Mimi 500,000 si wanipe tu. Baki na hiyo nyingine, baki na kupata vizuri.
Unanipata vizuri eh? Hiko ndicho kiasi ambacho Clement Mzize anatakiwa auzwe, na hiyo ndio pesa ambayo Zamalek wameituma kama ofa ndani ya klabu ya Yanga. Bilioni 2 milioni 698 na laki 5.
Kitita.
Yes, hela nyingi kweli kweli.
Mimi kinipa hiyo naacha kazi Data Sports miaka mingapi?
Lakini pia ofa yao kwenye mshahara,
Ehe.
kuna nyakati mimi wakati nasoma yule jamaa ananipa ile karatasi ile, ananiambia bwana tazama hii ofa hii. Nikasema mwanangu Mzize kama hajauzwa wakati huu Yanga watamharibu kisaikolojia yule mtoto. Mshahara ambao anatakiwa alipwe kwa mwezi Zamalek wameweka mezani ni dola 60,000 za Kimarekani, sawa sawa na milioni 100, milioni 100 kitu kama 161 hivi na something huko, milioni 100 za Kitanzania na 61, milioni 160.
Yaani kwa mwezi mwanetu anavuta hiyo.
Yes. Kutokea kuwa bodaboda mpaka kuwa bilionea Mzize.
Maisha yana siri kubwa sana.
Unanisikia vizuri?
Nikuelewa.
Milioni 161 kaka kwa mwezi si pesa ndogo. Mzize ana uwezo wa kila mwezi kujenga nyumba ya kifahari,
Sesco, achana na masuala ya pesa.
bado posho.
Unaona pesa? Unaweza ukapata pesa.
Ndio?
What about your talent?
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Yaani mfano kama Yanga wanakaa na Mzize, si mchezaji wao, si wamemtengeneza wao, si jina wamempa wao, sawa?
Yes. Yes. Ndio?
Wanakaa na Mzize wanamwambia hivi, fedha ipo, utapata fedha. Waarabu hawana shida, watakupa pesa. Lakini unayajua maisha ya Waarabu na sisi watu wenye ngozi yenye rangi nyeusi, unayajua vizuri.
Yeah.
Unaelewa?
Ndio?
Historia huenda ikawa inakataa kabisa wewe usiende kule, kwa maana ya wangapi walishatoka huko wameenda kule wameshindwa kufanya vizuri. Sisi tuko pamoja?
Yeah.
Lakini fedha zao wamelipwa. Sio, unaelewa? Ndio maana nikakwambia jana tulikuwa tunazungumza sisi, nikakwambia hivi, mchezaji huwa ana mambo mawili kichwani mwake.
Ndio?
Sawa? Makombe au mapesa.
Au mapesa. Yeye achague anataka nini.
Uchague unataka nini. Sawa? Mzize kwenda, Mzize ngoja nikwambie.
Alafu nakumbuka jana hilo swali ulisema wakati tunajadili story ya Fei, eh? Ninazo nyingine za Fei.
Unazo zingine za Fei, hizo zinaweza zikawa exclusive. Sasa Mzize kutoka Yanga kwenda Zamalek it's okay.
Yes.
Mzize kucheza kwenye kikosi cha Zamalek, hapo ndo kuna mabano mengine tunayaweka. Si unanielewa?
Kwangu mimi Mzize ni wakati sahihi wa kwenda, haijalishi atacheza ama acheze, kwangu mimi, lakini kwa hii mifedha.
Iko hivi, kwenye mkataba wowote wa mchezaji, unamwona Azizi kipindi anasajiliwa Yanga, kwenye mkataba wake Azizi lazima acheze. Yaani labda awe ana tatizo la kiafya ambalo litamfanya awe nje. Ila kama ni mechi Yanga anacheza, mkataba ulikuwa unamtaka Azizi acheze. Kwa hata kama ni kocha akija, anapresiwa ule mkataba, gai, chukua hii. Yaani huyu mchezaji piga ua.
Sasa Mzize mnaweza mkafanya hivyo hivyo.
Si unaelewa? Piga ua. Huyu lazima aanze au lazima acheze. Vyovyote utakavyojua aanze au asianze, lakini game isiishe hajacheza. Labda awe ana sababu ya kutocheza.
Kuto kucheza.
Sawa?
Yes.
Kwa nini wenzetu wanafanya hivi? Naomba sasa hapa tupeane elimu.
Wanafanya hivi kwa sababu ya kulinda vipaji vya wachezaji wao.
kipaji Vya wachezaji wao.
Hata kama utakaposema wewe hauwataki kwa sababu yuko bado kwenye game time ile, wanaweza kumuuza timu nyingine na wakapata fedha nyingi.
That's good. That's good. Si umenielewa vizuri?
Kwa kwetu sisi wakipoteaga nje wanapotea kweli. Wapo akina George Mpole waliondoka, hatujui wamekufia wapi.
Ehe. That is my point.
Yaani wapo wengi ambao walipotea wamepotea kwa sababu walipokwenda hawakupata nafasi wakapotea.
Hapo sasa umeanza kuingia. Ehe. Hapo sasa umeingia kwenye pointi yangu. Si unanielewa vizuri? Wenzetu wako very smart kwenye swala la mchezaji wao.
Yes.
Sawa? Yaani mchezaji wao akionekana kama tunu kwenye sehemu ya mkataba, si mnamhitaji wengi. Sisi tumekupa ofa we Cisco.
Yeah.
Sisi ofa yako tumependekeza. Okay.
Ndio.
Tunakuletea Walid Mzize huyu hapa hivi. Lakini sehemu ya mkataba wetu wa sisi na Mzize, huyu mchezaji lazima acheze. Haijalishi. Tunaelewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Lengo la sisi wasimamizi wa Mzize, tunataka huyu mchezaji sio kwamba apate pesa, ila tunakilinda hichi kipaji.
Yeah.
Kwa sababu taifa pia linahitaji kitu kutoka kwa huyu mchezaji.
Ndio.
Si unanielewa vizuri? Kuna baadhi ya wachezaji walitoka Tanzania wakaenda nje, hatukuwaona uwezo wao vizuri tofauti na walivyokuwa Tanzania.
Ni kweli kabisa.
Namkumbuka Msuva.
Yeah.
Bonge moja la talent.
Hatari ile.
Sio unanielewa? Lakini Waarabu wakawa hawampi nafasi kubwa sana. Akiingia anakiwasha vizuri. Mpaka ikafikia tu akapelekana na kesi, ikaenda kasi issue za malipo na klabu ya Wydad.
Na hawa Wydad, yes.
Hawa hawa Wydad.
Na wakamlipa fedha nyingi.
Kwa hiyo mimi ambacho nataka nizungumze hapa, kama Mzize ataondoka Young Africans, Mzize ni bonge moja la talent, afu ni young player.
Miaka 21.
Tunaendelea vizuri. Yaani tuna expect kumtumia Mzize hata kwa zaidi ya misimu mitano mbele.
Miaka, yes.
Si unaelewa vizuri?
Na miaka 21 kijana yule.
Kwa hiyo Yanga wawe very smart kwenye kumuuza Mzize. Si unaelewa vizuri? Yaani wakimuuza Mzize leo akatoka kwenye ardhi yetu ya Tanzania ukampeleka kwenye nchi za ugaibuni, kwa nchi za magharibi, kwa maana ya hizi nchi za Waarabu, za ndugu zetu hawa Waarabu. Kwenye sehemu ya mkataba wake, ili hichi kipaji kiendelee kuishi, Cisco, kwenye swala la pesa na kucheza vyote viingie kwa wakati huu.
Mmoja.
Yaani mchezaji wakubaliane masuala ya fedha, alipo vizuri it's okay, lakini kwenye sehemu ya mkataba, kwa sababu huyu mchezaji sio kwamba Yanga tu bado wanamhitaji, ameondoka Yanga bado wanamhitaji, no, ni kwa sababu pia taifa linamhitaji kwa zaidi ya misimu mingi mbele.
Ni kweli, yes.
Sawa? Lazima mweke sharti la kwamba si mnamtaka, si mnamtaka Mzize, lazima huyu mchezaji acheze.
Yes. Apate nafasi ya kucheza walau dakika 30 kwenye mchezo mmoja.
Hivyo, si unaelewa? Yaani lazima tuwe smart.
Huenda Young Africans wamhitaji, lakini sisi kama taifa bado tunamhitaji.
Ehe. Tunamhitaji.
Sababu anaweza kaondoka Yanga, Yanga wakaleta mchezaji mwingine wakamsahau.
Hata no, yaani hata Yanga kumuuza sio kwamba hawamhitaji, hapana. Wameangalia issue za maslahi na maisha ya mchezaji. Sawa?
Ni kweli, yeah.
Leo maybe analipwa milioni 10 Young Africans, labda sio kweli, labda Mzize analipwa milioni 10 Young Africans mfano, yes.
Mfano tuseme neno zuri, mfano, yes.
Ameenda labda Zamalek, sio wanamtaka Zamalek au Wydad, wanamwambia hivi kwa mwezi Mzize tunakulipa milioni 100.
Kuna milioni 160 hapo.
Yaani ile ni fedha ipo, atalipwa tu fedha yake. Lakini sharti lingine tunalolitaka sisi, huyu mchezaji acheze. Yaani wewe kocha atakayeletwa mpya, sio atakayebaki, sio kocha msaidizi, sio atakayekuwepo.
Yaani kipindi cha mkataba wake haijalishi atakuja kocha gani.
Ehe, mchezaji wetu tunataka huyu mchezaji acheze hata kwa dakika 30.
Yeah.
Yaani tunawekeana na limit, dakika 30 zinamtosha. Yaani hiyo first half au second half Mzize lazima acheze. Lazima tuwe smart kwenye kuvilinda vipaji vya Tanzania. Sio unanielewa vizuri sisi?
Na kupata vizuri Florence.
Kwa sababu wenzetu wakituletea wachezaji, mfano unajiuliza, okay, sasa hivi kwa nini huyu leo? Yaani kuna saa kuna mchezaji anakuwa ndani, unaanza kusema ah, huyu mbona hamna chochote.
Yes, ana kiwango kibovu najiuliza. Toa.
Kesho unamuona tena kocha kamuingiza. Kumbe unakuja kupeleleza, unaambiwa hivi, Cisco, huyu mchezaji kwenye lazima acheze.
Watu wanapata hasira. Ni lazima acheze. Yaani kwenye mkataba wake tumeambiwa lazima acheze huyu.
Ehe. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe smart kwenye vipaji vyetu vinavyotoka Tanzania, vinavyoenda nje.
Yeah.
Kwamba guys, hatufanyi haya tu kwa sababu ya pesa tu, no. Hii ni tunu ya taifa. Taifa inamhitaji huyu.
Yeah.
Sisi taifa bado, taifa letu tu lenyewe bado hatujawahi kushiriki World Cup.
Ndio.
Ni mashindano ambayo tunayatamani kuja kuona tunashiriki.
Sana.
Kwa hiyo aina hii ya player very young, damu inachemka, energy ya kutosha anayo, tunamtaka acheze. Asipocheza makubaliano yetu, maana yake usipocheza umeenda kinyume na mkataba. Ukienda kinyume na mkataba tunafanyaje? Tuna terminate mkataba.
Yeah.
Tunamuomba mchezaji wetu arudi Tanzania, atawaka tu.
Yes. Ana umri wake bado miaka 21, akirudi anakipiga tena vizuri.
Tunaelewa vizuri sisi? Yes. Kwa hiyo mimi ambacho nataka kuzungumza ni kwamba wasifocus sana kwenye pesa. Wafocus pia kwenye talent.
Yeah, ni kweli.
Unanielewa?
Yes.
Msuva alivyotokaga Tanzania akaenda Wydad. Sawa? Watu wakaanza kusema ameisha. Si unanielewa vizuri? Ni kwa sababu ameisha, hamkumuona anacheza. Ila akija kwenye timu ya taifa anakiwasha vizuri tu, Msuva anakiwasha vizuri. Then unajiuliza, okay, Sasa mbona akienda kule hapati nafasi vizuri?
Yeah.
Mbona hachezi kwenye ule usahihi ambao huku tunamuona? Kumbe ni kwa sababu mchezaji hana match fitness, anamaliza 2 games haujamuona uwanjani. Anakuja kuingia dakika ya 80, timu imeshapata matokeo, hana yani hatumii energy kubwa sana timu kupata matokeo kwa sababu timu tayari ina advantage ya matokeo.
Changamoto.
Sasa ataonyesha kiwango gani cha nini sasa akionyesha? Wanatoka. Kesho yake tena hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe smart. Achana na wachezaji wa kigeni, mfano kama Aziz Ki amekuja kwenye ardhi yetu, anaondoka. Yule ana wawakilishi wao ambao wanamwakilisha. Si unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Ambao hawa wawakilishi wanafanya kwa ajili ya timu ya taifa ya Burkina Faso na kwa ajili ya timu kwa ajili ya career ya mchezaji. Si unanielewa?
Yes. Yeah.
Kwa lazima na sisi tuwe smart kwenye kuvilinda, yes Cisco, kwenye kuvilinda hivi vipaji vyetu.
Mungu kitu cha msingi sana.
Yaani hata leo Faisali akiondoka, Faisali ni tu. Yaani sio kwamba Simba na Yanga wanamhitaji Faisali. Si unanielewa? Leo si anahusishwa hata kwenda Kaizer Chiefs. Si ndio? Si kuna stories za Faisali kuhusishwa na Kaizer Chiefs ni nyingi sana.
Yeah.
Akitoka akaenda Kaizer Chiefs, lazima tumtengenezee mazuri Faisali, mazingira mazuri Faisali. Sio kwamba akatafute pesa tu, lakini pia akalitambulishe jina lake. Pengine approach hii tungeitumia muda mrefu na sisi tungekuwa na wachezaji wengi wanaoshiriki hata English Premier League, La Liga, sijui Serie A, Ligue 1, hivyo tungekuwa tumeshafanikiwa kule.
Ni kweli.
Kumbe sisi tunajikuta Cisco kwa sababu ya Bongo people. Si unanielewa? Yaani we are looking for money. Yaani tunataka tu pesa. Yaani Cisco kishaondoka Tanzania, unaondoka Yanga, unaenda wapi? Wydad, Wanakulipa shilingi ngapi Cisco?
Unaangalia Mzize kwa haraka haraka pale, tukimkadiria Mzize mfano, tunamkadiria Mzize mfano, tunamkadiria amelipwa hela nyingi pale Yanga milioni 10 kwa mwezi.
Wanakulipa milioni 200, milioni 200 nenda. Mfano, tunazungumzia mfano.
Yeah, alafu unapiga milioni 160, tafsiri mshahara wa mwaka mzima na chenchi unabaki ndani ya klabu yako ya Yanga unakwenda kupokea kwa mwezi huu. Yaani mshahara wa mwaka mzima ndani ya Yanga unaenda kupokea Zamalek kwa mwezi huu.
Sasa unaona hilo swala
Watu waangalie hapo watacheza muda gani baba.
unaona hilo swala la pesa sasa tuliokuwa tunalizungumza hapa. Ndio hilo sasa ambalo tunapaswa yes tuzungumzie pesa, lakini talent ya huyu mchezaji.
Unashangaa hizo pesa ambazo Yanga wanamuuza mchezaji amna hapo anaweza akapiga hata milioni yake 500 mia ngapi. Ah, wewe.
Umezungumza?
Huo mkataba uletwe tu, hata kama amesema hamna kipengele cha mimi kucheza, achana nao, lete tusaini tumalize.
Tuwe smart na sisi kwenye swala la kutoa wachezaji wa Kitanzania kutoka hapa kwenda wapi?
Ndio.
Kwenda nje. Alafu of course tutafanikiwa sisi.
Kwenda nje. Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana Florence Renatus, tumezungumza mengi na mazuri, aliyoelewa ameelewa, lakini dili kubwa ni Clement Mzize kwenda Zamalek. Tumekuambia fedha ambazo zimewekwa shilingi bilioni 2 za Kitanzania na milioni 698 na laki 5. Hizo ndizo ambazo zimewekwa kwa ajili ya Mzize kuchomoka ndani ya klabu ya Yanga kwenda katika timu ya Zamalek ya pale Misri. Nikwambie tu kwamba mshahara unazungumzwa ni shilingi bilioni 161 na something za Kitanzania. Shughuli ni nzito kweli kweli. Hapa tumezileta kwa dola kwa sababu Zamalek wao wameweka ada ya usajili kama dola za Kimarekani milioni 1, huku mshahara wameweka dola za Kimarekani 60,000. Ndivyo hivyo ambavyo Zamalek wamekamia kumtaka Mzize. Ikumbukwe ameshaondoka Stefan Kiaziz, anafata Mzize. Yanga bado yako kwenye biashara. Mimi naitwa Cisco.
Usubiri, umezungumza kitu kimoja hapo mwishoni, umesema kwa dola. Kwa dola. Unajua dola ilianza kuchukua dunia mara baada ya USA.
Yes.
Tukumbushane kidogo masuala ya history. Wewe historia yako ya kutoroka darasani, haya ndio uliyakosa sasa. Mimi ndio nakwambia.
Sasa nisikilize.
Baada ya waliosoma advance wanayajua haya.
Okay.
Baada ya vita ya pili ya dunia. Sawa Nisubiri sasa nimalize.
Sasa hujanijibu.
Baada ya vita ya pili ya dunia nakupa sasa story kuhusiana na hilo neno dola unalolizungumza hapo. Kwa nini tunazungumza dola? Pengine mtu huwa hajui kwa nini mchezaji sio akiuza dunia.
Unanipa story mimi kwenye vitu ambavyo navijua, ama mimi ndio nikupe story wewe dola imeanza kushika kasi mnamo miaka gani?
Ndio subiri sasa. Subiri sasa mimi nizungumze.
Sisi wana history tunasema mnamo miaka ya, ndo tunaeleza vizuri.
Subiri sasa. Cisco wana history wa. Sisi wana history wa wapi? Baada ya vita ya pili ya dunia kuisha, Marekani ndo akawa super power duniani. Sio, unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Kwa sababu kipindi hicho nchi za Ulaya nyingi zilikuwa zina struggle baada ya vita ya pili.
Okay.
Unajua vita ya pili, wana history wanaamini ya kuwa Adolf Hitler ndo chanzo cha vita ya pili ya dunia. Sawa? So baada ya vita ya pili kuisha, Marekani ndo akachukua dunia.
Okay.
Yo Marekani ndo anamtem kama super power wa dunia. Ndio maana kuna mtu ukimwambia hivi, yani kama hujawahi kwenda Marekani hujaijua dunia.
Okay.
Kwa hiyo kama ni super power, kwa fedha yake huwa ndo inachukuliwa katika soko la biashara duniani. Kwa chochote, yani sasa hivi chochote ukitaka kufanya biashara duniani wanaweka kwenye mfumo wa dola, then ndo Calculate kwenye au tuna convert kwenye pesa yenu ya nchi husika unayocheza.
Okay. Pesa ya
Ndio maana sasa hivi unaona kuna piga ni kupiga za Marekani pamoja na Mchina, kwa sababu Mchina anataka kuwa leading superpower wa dunia nzima. Si unanielewa? Jambo ambalo Marekani hawezi kubali.
ndio.
Wewe kama unataka kujichanganya sasa hivi, amka ushindane na Marekani. Pako maliza kipindi.
Pako amalize kipindi au ndio nimalize kipindi?
Wewe maliza kipindi.
Yule Pako ndio yuko hapa anatangaza. Bwana sawa, nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama, mimi sina la ziada, tukurejeshe kwake Pako kwa ajili ya kuendelea na matangazo mengine. Kwa heri.